Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru anayestahiki kushukuriwa pekee, naye ni Allah tabaraka wa taala, na kumswalia na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naihusia nafsi yangu vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na yale yote ambayo aliyotuamrisha Allah tabaraka wa taala na kuiepuka yale ambayo aliyotukataza Allah tabaraka wa taala. Unwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia anil umuri allati tasahala alaiha nnas. Khutba ya leo ni miongoni mwa khutba muhimu sana katika maisha yetu na katika khutba muhimu ambazo zinazotengeneza alaka ma baina al-insan wa rabbih. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanayotengeneza mafungamano mazuri baina ya mwanadamu na Mola wake. Tutazungumzia kuhusiana na mambo manne ambayo tasahala alaiha nnas au kathiru minan nas, watu wengi wanayaona kwamba mambo haya ni mambo mepesi sana, ni mambo hayana uzito wowote, lakini haqiqatul amri ni mambo ambayo yenye uzito mkubwa, yenye hatari kubwa kwa yeyote ambaye dawama alaiha, atakaye dumu na kutotubia kwa Allah tabaraka wa taala na mambo manne kama haya. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, ambalo tumeliona kwamba ni jambo rahisi na ni lepesi bila kulichukulia uzito wowote, na ile hali lina uzito mkubwa na hatari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni alghiba. Kama hadithi ilivyokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alghibatu ashaddu min az-zina. Qila wa kaifa? Qala arrajulu yazni thumma yatubu fayatubu Allahu alayhi wa inna sahiba alghibati la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa maradhi makubwa leo katika umma tulionayo, ambapo kwamba zamani tulikuwa tunajua maradhi kama haya sana sana wanafanya madada zetu na mama zetu, lakini leo kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba dini ilianza ikiwa ni geni na itarudi iwe ni geni. Fatuba lilghuraba, kongole, congratulations ni kwa wale ambao kwamba watakaoonekana ni wageni katika wakati kama huo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba lilikuwa sana sana la alghiba, nao ni kusengenya. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alghibatu ashaddu min az-zina, ghiba ni mbaya zaidi kuliko zina. Masahaba likawashutua sana, qila wa kaifa, itawezekanaje? Kwa sababu alimamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah Katika kuhisabu madhambi ambayo kwamba ni mazito mbele ya Allah tabaraka wa taala, baada ya kuhisabu al-ishraku billah, katika dhambi linalofuata baada ya al-ishraku billah ni az-zina. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini wakati anapozini na ili hali yeye ni mu'min, bal Allah tabaraka wa taala huivua ama huuvua ule Uislamu wake. Masahaba wakashangazwa, itakuwaje kusengenya kuwa ni kuzito zaidi kuliko zina? Qila wa kaifa, itawezekana vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, arrajulu yazni thumma yatubu fayatubu Allahu alayhi, mtu huteleza akazini, baadaye akafanya tauba kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah akamsamehe baina yake na nani? Na Allah tabaraka wa taala, ishamalizika hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, wa inna sahiba alghibati, lakini masikitiko ni kwamba yule ambaye aliyesengenya, la yughfaru lahu, hata akifanya tauba, akilia, akifanya taubatan nasuha, la yughfaru lahu, hawezi kusamehewa mtu kama huyo, hatta yaghfira lahu sahibuhu, mpaka yule ambaye kwamba aliyesengenywa akubali kumsamehe, ndiyo Allah tabaraka wa taala naye atafanya nini? Atamsamehe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba hili la kuzini ni moja kwa moja, ukifanya tauba na Allah atakukubalia, lakini ile kusengenya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ulie usiku na mchana hawezi kukusamehe kama yule ambaye kwamba uliyemsengenya hukuenda kumwomba msamaha, na lau utakwenda ukamuombe msamaha na akatae kukusamehe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe. Sasa ukishikanisha hili na hili, ni lipi linakuwa ni zito? Mia mia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, mal ghiba? Ehe, ya Rasulullah, umetueleza uzito na ubaya wa kusengenya, ni nini maana ya kusengenya? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, dhikruka akhaka bima yakrahu. Maana ya kusengenya, ndugu zangu Waislamu, ni kumtaja ndugu yako, ni kumwenezea sifa ndugu yako akiwe yuko hapo au hayuko, ni kuandika katika mitandao sifa ambayo kwamba yakrahuhu, anayoichukia, haipendi sifa kama ile. Masahaba wakamuuliza, qila afaraaita in kana fi akhi ma taqul ya Rasulullah, waonaje ikiwa hili linalolisema kwamba huyu ni mwizi na ni kweli ni mwizi, ya Rasulullah, hapo takuwa nimesengenya na kweli ako nalo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qal in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa ni kweli lile alilonalo na ukamsema kwa lile alilonalo, huko ndio kumsengenya. Sawa? Ehe, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, lakini ikiwa unalolisema hana yule ambaye kwamba unayemsema umemzulia, na ile ndio kubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa yeye na Sayyidina Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, akaingia bwana mmoja katika masahaba wa Mtume, na kwa bahati huyu bwana alikuwa ni mfupi sana. Alipotoka huyu bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaa na mke wake Sayyidina Aisha, akamwambia, akavuta kauli, akamwambia, ya Rasulullah, yule ni mfupi sana, yule sahaba ni mfupi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umesengenya. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Je, mmoja wenu atakuwa yuko radhi ale nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu tema. Alipotema pale pale likatoka pande la damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Aisha akashtuka, akamwambia Rasulullah, kwani si mfupi kweli? Si ni mfupi? Nimemsengenyaje? Si ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, lau nitamuita na nimwambie Kwamba wewe ni mfupi, ataridhia? Hataridhia. Basi huko ndio kusengenya, umesengenya. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo kwamba limeenea sana katika jamii yetu, na ni jambo ambalo kwamba tunalolichukulia ni sahali sana. Waliyadhu billahi, Allah tuhifadhi na atusamehe. Leo tunakuwa tunasengenyana hata ndani ya misikiti pia, yani ndani ya nyumba za Allah tabaraka wa taala. Tunataka kufanya ibada ya Allah tabaraka wa taala, kisha tunakaa kando, kuvutana kando, umemuona fulani bwana siku hizi, umemuona fulani bwana siku hizi, umemuona fulani na fulani na fulani na fulani, akaanza kusema akasema, waliyadhu billahi min dhalika. Watu wakaenda mbali zaidi mpaka wakaanza kuwasengenya ambao kwamba wako katika barzakh, waliokwenda kupambana na yale ambayo kwamba walioyafanya baina yao na Allah tabaraka wa taala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia masahaba zake, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihi, zungumzeni mazuri ya wafu wenu na acheni yale maovu, yale mitelezo walioyafanya. Kwa sababu gani? Fa innahum, hakika hao watu wenu wamekwenda kupambana na yale ambayo kwamba walioyafanya. Na ndugu zangu Waislamu, kila utakapomsema maiti vibaya ndivyo anapoteseka kule katika maisha barzakh. Kila utakapomzungumza fulani, fadhali afe bwana, tashukuru, do ilikuwa ni kadha. Wallahi, kila utakapozungumza maovu yake ndivyo kadri anapoteseka kule katika maisha barzakh. Na kila utakapomzungumza vizuri ndivyo anavyostarehe na kupandishwa daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam analikemea vikali jambo kama hili na kusema kwamba chunga sana, kwa sababu ni hatari zaidi jambo la kusengenya hata kuliko uzinifu ambao kwamba sisi katika macho yetu tunaona kwamba ni jambo zito. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno ambayo kwamba aliyozungumza Qatada rahimahullah yatakutia hofu kiasi kikubwa na kukuonesha uovu na ubaya wa mtu kusengenya. Wallahi, na kama hutawaedheka baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya ulama, basi sijui ni nini ambacho kwamba kitakachokuedhesha na ni nini ambacho kwamba kitakachokukurudisha na kukubadilisha na kuweza kuiacha tabia kama hii. Ni tabia chafu, tabia mbovu, tabia ambayo kwamba hafai kusifika nayo mwanaume, tabia ambayo kwamba hafai kusifika nayo yeyote ambaye kwamba ana mithqala dharratin min al-iman. Qatada rahimahullah anasema yankasimu, anasema kwamba adhabu alqabri thalathatun athalathin, kwamba yankasimu ila thalathatin athalathin, adhabu ya kaburi, yani yale mateso yatakayokuwa ndani ya kaburi, yani sababu kubwa ambazo kwamba zitakazosababisha watu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Amegawanya madhambi ya aina tatu, au amegawanya katika vigawanyo vitatu. Haya ndiyo ambayo yatakayosababisha sana mwanadamu baada ya kuingia katika shimo ambalo kwamba ni sehemu ndogo, na hakuna kitu anachochukia mwanadamu kama sehemu ndogo. Baada ya kuingia katika shimo ambalo kwamba lina giza ndani yake, na hakuna anachokichukia mwanadamu kama giza. Baada ya kuingia katika sehemu ambapo kwamba atakaokuwa yuko peke yake, na hakuna anachokichukia mwanadamu kama kuwa peke yake. Kisha akasema kwamba sasa hapo baada ya mateso yote na adhabu zote hizo ambazo utakapopambana nazo, kuna mambo matatu hapa duniani lau tukidumu nayo ndio itakayokuwa ni sababu ya kukithirishiwa adhabu za kaburi. Au adhabu za kaburi zimegawanyika katika thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza, al-Imam Abu Qatada rahimahullah anasema ahaduha lilghiba. Thuluthi ya kwanza, watakaoteseka sana na kuadhibiwa sana ndani ya makaburini mwao ni wale ambao kwamba waliokuwa na sifa za kusengenya hapa duniani, wale ambao kwamba waliokuwa na sifa za kuharibia heshima na kuwazungumza vibaya viumbe vya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu si kazi yako fulani Amefanya kitu fulani, fulani amefanya. Hapana, wewe umeletwa hapa duniani ufanye ibada, wewe umeletwa hapa duniani muabudu Allah tabaraka wa taala. Haya mengine hayakuhusu. Fulani alienda wapi, fulani alifanya kitu fulani, fulani kazi yake ni kadhaa, fulani siku hizi yuko kadhaa, hiyo haikuhusu. Kunao ambao kwamba uliwekwa kwa kazi hiyo, nao ni nani? Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Chochote utakachokizungumza kuna raqib na kuna atid. Hiyo ndio kazi yao. Allah tabaraka wa taala amewaweka kwa sababu ya kazi kama hiyo. Kwa hivyo thuluthi ya kwanza ambayo kwamba itakayokuwa ama adhabu kubwa zaidi watakayoipata wale ambao kwamba watakaokuwa ndani ya makaburini mwao ni wale ambao kwamba waliokuwa na sifa za alghiba, nao ni kumtaja ama kuwataja watu kwa sifa au kwa mambo ambayo kwamba wao wenyewe hawayapendi. Wa thuluthun akhar linnamima, na thuluthi nyingine ni ya wale wenye kusengenya, wale wenye kugonganisha watu. Waliyadhu billahi min dhalika. Kuna watu raha yao furaha yao, kama alivyosema Mtume, unasun mafatihun lilkhairi, na kuna unasun mafatihun lilsharri fatuba. Sawa, kuna watu ambao kwamba wao Allah tabaraka wa taala anawatumia ni kama funguo, kila jambo la khairi wao wako katika safu za kwanza. Lakini waliyadhu billahi min dhalika, na kuna watu ambao kwamba wamejichagulia, ambao kama Mtume anasema unasun mafatihu lisharri, na kuna watu wao ndio funguo za shari. Raha yao furaha yao, wao ni kama maabalisi, ni kama maibilisi. Raha yao furaha yao ni kuona watu wawili wamegongana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ibilisi laanatullah alayhi yadau arshahu ala alma, yuweka kiti chake cha enzi katika maji, kisha akawaita wale wafuasi wake, wale vijana wake, akawapa kazi, wakaenda kila mmoja kufanya kazi, kwenda kumpoteza huyu, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watakapomaliza kazi zao na kuja kwa baba yao Ibilisi laanatullahi alaihi na kuanza kutoa yale majawabu ya kazi zao au kuelezea namna ulivyofanya kazi zao, Ibilisi atasikia, atasema fulani na fulani walikuwa hivi nikawafanya hivi, fulani na fulani walikuwa hivi, fulani nimefanya hivi, ilikuwa yuenda madarasa nikamshawishi akaenda mpirani, ilikuwa yuenda kutoa sadaka nikamshawishi. Asema atasikia, atasikia. Kisha kuna mmoja atamwambia mimi nilienda, kulikuwa na watu wawili wakielewana, au mume na mke walikuwa wakielewana, au tajiri na mfanya kazi wake wakielewana, au majirani walikuwa wakielewana, nikaenda nikafanya mpaka hao watu wawili wakafanya nini? Wakagongana. Naambia hii ndio kazi ya Nabii. Songea, njoo njoo njoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayadau tajun ala ra'sihi, atamweka ile crown katika kichwa chake, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi mzuri sana ambayo kwamba Ibilisi anaipenda. Kwa hivyo na wewe ukijiona, na kuna watu kazi yao ni hiyo tu, waliyadhu billahi min dhalika, atakwambia tu fulana na nini na basi tuulize ni sisi. Ndio hata baadhi ya ulama wanasema ile sura ukisoma katika baadhi ya kutubu tafasiri wakielezea ile suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, baadhi ya ulama au baadhi ya mufassirin wanaeleza sababu mojawapo kubwa ya kuteremshwa kama ile. Baadhi ya kuwa kuna ikhtilafu nyingi ya ulama kwa sababu gani imeteremshwa suratul Masad. Baadhi ya ulama wanasema ya kwamba Abu Jahal kazi yake kubwa yeye ilikuwa wale wageni watakapokuja katika mji wa Maka wakiwa wamesikia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam mzuri nyingi, wataka kuonana naye, basi yeye anawaendea, ambia anaitwa nani kijana mnamtafuta? Ni Muhammad bin Abdullah. Na mimi ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, na mimi ni Abu, sawa, babake ni nani pia naye ni Abdul Muttalib. Huyu ni ammi, huyu ni mtoto wangu tu mimi. Niulizeni mimi ndio namjua. Nyinyi nani anaweza kumjua zaidi yangu mimi? Sidhani kama kuna mtu ambaye kwamba anaweza akamjua mtoto huyu zaidi yangu, sababu ni mtoto ndugu yangu tu. Huyu ni mtu akili zake haziko sawa sawa. Huyu ni mtu hata sasa hivi tumejaribu kumweka kwenye karantini, tunajaribu kuangalia akili zake na kujaribu kumletea madaktari hawa na wale kwa ajili kusahihisha nini akili zake.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au baadhi ya mufasirina wanasema Allah Tabaraka wa Ta'ala akaiteremsha hii sura kumlaani kwa sababu ya kitendo kama hichi. Baadhi ya mufasirina wanaeleza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, an-namima ni miongoni mwa sifa chafu, sifa mbovu na sifa ambayo kwamba Muislamu afaa aikimbie kama vile ambavyo kwamba anavyomkimbia adui wake. Kwa hivyo katika adhabu kubwa itakayopatikana ndani ya makaburi ni kwa sababu ya annamima, watu au mwenye sifa ambayo kwamba ya kugonganisha watu na kuwafarikanisha watu ili kusudi tu wasifanye nini, wasielewana. Kisha akasema thuluth ya adhabu ya kabri ya tatu ni kwa yule ambaye kwamba kana la yastatir min baulihi, ni yule ambaye kwamba ilikuwa hahakikishi kumalizika kwa mkojo wake. Na hii ambayo kwamba ni hadithi maarufu sana, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipopita katika lile kabri na yule mnyama ambaye kwamba ilikuwa amepanda akapiga makelele, Mtume sallam akateremka akasema kwamba hawa watu wawili wanaadhibiwa na wala hawaadhibii katika madhambi makubwa. Yani nyinyi mnayachukulia kwamba ni madhambi madogo, lakini kwa Allah tabaraka wa taala ni madhambi makubwa. Huyu kana yamshi bin namima, huyu kazi yake fulani ni kadhaa, fulani msimsikilize, fulani ni hivi, fulani yaliyoko na yasiyokuwemo, kusudi tu watu wakuone wewe hauna maana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema na huyu mtu wa pili kana la yastatir min baulihi, ilikuwa hahakikishi anapokojoa kwamba mkojo wake umefanya nini, umemalizika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa thuluthi mzima ya adhabu ya kaburi ni kwa wale ambao kwamba kazi yao na sifa zao ni ya kusengenya, ni kuonesha kwamba jambo hili ni hatari, japokuwa tumelizoea. Allah tuhifadhi sote tunaozungumza na mnaonisikiliza, tukiwa ndani ya misikiti, ndani ya nyumba za ibada, labda tukiwa faragha, utakuta mtu subhanallah, mara nyingine yaleta istighfar, nimekumbuka kitu tena, Mungu atatusamehe bwana. Mara nyingine waliyadhu billahi min dhalika, yuko ndani ya saumu, na mara nyingine aweza akafunga mswahafu haswa akueleze habari za fulani mbovu. Hii ni hali ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu, ndio tulivyotangulia mwanzo wa khutba, ni miongoni mwa madhambi ambayo kwamba tunayaona ni madogo, hayana uzito mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini ni madhambi ambayo kwamba yanao hatari kubwa. Na niwaambie kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, muhimu sana tena sana tena sana tuwe nacho katika maisha yetu, ya kwamba katika haya maisha tunayoishi tutambue kwamba tuna haki mbili ambazo kwamba ziko juu ya mabega zetu. Kuna huququ nas na kuna huququllah. Kuna haki za Mwenyezi Mungu na vile vile kuna haki za nani? Za wanadamu. Kwa hivyo tusije tukatekeleza haki za Allah kisha tukaacha haki za nani? Za wanadamu. Haki za mwanadamu ni kutomsengenya, ni kutomharibia heshima, sawa, ni kutomsingizia mambo ambayo kwamba hanayo, ni kutomuudhi, ni kumchunga haki zake. Hii ndio haki za binadamu. Na bal wala siseme kwamba tuvunje haki za Mwenyezi Mungu, wallahi ni afadhali rahisi zaidi, yani kuna usahali mkubwa mtu kuvunja haki za Mwenyezi Mungu kuliko kuvunja haki za binadamu. Ndio hiyo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alghibatu ashaddu min az-zina, ghiba ni mbaya zaidi, kusengenya ni kubaya kuliko kuzini. Alipoulizwa kaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ni kwamba utakapofanya zina ni moja kwa moja unafanya nini? Toba baina yako wewe na Allah. Lakini kiingia mambo ya ghiba ni wewe na mwanadamu, lazima uenda kwa nani? Unaona sasa kazi ishakuwa ni kubwa. Kwa hivyo tuchungeni sana katika maisha yetu zile haki au mambo ambayo kwamba yatakayokuwa ni kumkosea Mungu na binadamu, hayo mambo jaribu sana kukaa nao mbali. Ikiwa ni jambo baina yako wewe na Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vile vile atakapokuhukumu. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, ambalo kwamba tasahalna alaiha, tumeliona ni jambo, yani si jambo gumu, yani ni jambo la, yani kama jambo la kawaida sana, ni almusafahatu baina arrijali wan nisa waliyadhu billahi min dhalika, watu kupeana mikono baina ya wanaume na wanawake. Nafanya naye kazi atasikia vibaya, watakhshawna nnasa wallahu ahqqu an takhsha, nyinyi mnawaogopa wanadamu, mnaogopa lawama za Allah, lakini hamuogopi lawama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamuogopi kwamba mnavunja sheria ya ala inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Wa Kila mfalme ana nini? Ana mipaka yake, na mipaka ya Allah tabaraka wa taala ni kuyafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoharamisha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yugharu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia vibaya, Allah yuwaona wivu, na wivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kama wivu wenu wanadamu, bali wivu wa Allah na kusikia vibaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumuona mwanadamu amelifanya lile ambalo kwamba amemharamishia. Akimwona mwanadamu yalifanya lile ambalo kwamba amemharamishia na yuwajua kwamba ni haramu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husikia vibaya zaidi ya vile mwanadamu ambapo kwamba anaposikia vibaya akifanywa jambo ambalo kwamba halipendi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, almusafahatu baina ar-rijali wan nisa ni jambo ambalo kwamba tutasema limekuwa ni adiyun, ni jambo ambalo kwamba limekuwa ni la kawaida sana, kwa sababu sitaki kumuudhi customer wangu, kwa sababu sitaki kumuudhi mfanyaji kazi mwenzangu, kwa sababu sitaki kumuudhi jirani yangu, kwa sababu sitaki kumuudhi fulani. Tumezoeana kuanzia tukiwa ni wadogo, mazoea ni mbali na ibada hichi ni kitu kingine tofauti kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba inni la usafihu nisa. Ni wakati gani? Wakati pale wa mubaya'atu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuvutiwa na wanaume na wanawake, baadhi ya wanawake wakainua mikono yao kumvoti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamwambia inni la usafihu nisa, mimi siwapatii mkono wanawake, kwa sababu kulinda heshima ya ule mwanamke, kwa sababu ya kulinda heshima yako wewe, ili yasije yakatokea mengine yatakayotokea baada ya hili la kupeana mkono mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo, kwa sababu dini ya Kiislamu kama ulama wanavyotuambia ni jamiu na vile vile ni shamil, ni dini ambayo kwamba imekusanya kila kinachotakikana katika maisha ya binadamu na kimeziwilia kila ambacho kwamba hakitakikani chochote katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inni la usafihu nisaa, mimi siwapi mkono wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua ni yapi madhara ambayo kwamba yatakayopatikana baina ya mwanamume na mwanamke kupeana mikono, kama vile ambavyo kwamba mvua inapoanza kunyesha inaanza matone kisha ndio anafuatia mvua. Basi hivi vile vile ndugu zangu Waislamu, na mengineyo pia hayatakuwa ni magumu baada ya mwanamume na mwanamke kupeana mkono. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo kwamba ni hatari na ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea vikali, tusiwahi. Sayyidina Aisha radhiallahu anha anasema kwamba qalat ma massat yadahu yada imra'atin qattun, Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawahi kutokea hata siku moja, hata kwa bahati mbaya, wakati ambapo kwamba watu wamekuja kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamekuja kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ilikuwa ni hali ya furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam awapatie mkono kwa sababu wamemvoti, wamemkubali. Lakini Sayyidina Aisha asema ma massat yadahu yada imra'atin qattun, haijawahi tokea Mtume kushika mkono wa nani? Wa mwanamke. Ma kana yubayi'uhunna alayhi salatu wasalam illa bil kalam, mtu yeyote, mwanamke yeyote atakayekuja kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna zaidi ya maneno. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hali kama hii, hali ya furaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ambayo kwamba ni ya raha kwake yeye, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutoa mkono wake. Sikiliza hatari yake ndugu zangu Waislamu. Hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Ma'qal bin Yasar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la in yuta'ana fi ra'si rajulin bimikhyatin min hadidin khairun min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, wal'iyadhu billahi min dhalik. Allah tuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi, mwana mtu kudungwa, ichukuliwe msumari au sindano ile ambayo kwamba ile kubwa, zile sindano zinazoshoniwa magunia kwa mfano zile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zichukuliwe zile sindano adungwe nayo mtu katika kichwa chake mpaka itoke upande wa pili. Wallahi hiyo ni afadhali hilo kuliko kumpatia mkono mwanamke. Kama lau mwanadamu atajua siku ya Kiyama atakwenda kufanyiwa nini, wallahi angelikuwa yuko radhi adungwe na sindano mpaka imtoboe upande wa pili, kwake yeye ingelikuwa ni sahali sana kuliko kumpatia mkono mwanamke. Bal katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikichukuliwa ile plastic Ichomwe kisha aanze kumiminiwa ile ikidondoka vile inavyokuwa inachoma. Wallahi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni afadhali afanywe hilo, na hilo ni jambo dogo sana kuliko ile hatari ya mtu ambaye kwamba anaifanya kumpatia mkono mwanamke ambaye kwamba si maharimu yake. Na sisi tunachukulia hizi kabisa rahisi sana, hata mtu atasikia vibaya, tumezoeana huyu, ni customer wangu huyu, ni mtu wangu wa karibu, ni mtu, kuna mambo mengi, maslahi mengi nitayakosa, lakini adhabu na hatari hiyo aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi hatuna habari nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afadhali udungwe na sindano mpaka itoke upande wa pili, ni afadhali hilo kuliko kumpatia mkono mwanamke ambaye kwamba si maharimu yako. Ndugu zangu waislamu, jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunayoyaona ni rahisi sana, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala yana adhabu kali, na Mwenyezi Mungu atulinde sana na tuhifadhi sana. Ni katika mambo yaliyoenea sana katika jamii yetu, na tunaona kwamba ni jambo yani hata tulichukulia ugumu wowote wala uzito wowote, nayo ni intihaku hurumati almuslimina, ni kuvunja heshima za Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowapatia. Ndugu zangu Waislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia anzili nasa manazilahum, kila mmoja muweke kwa nafasi Allah tabaraka wa taala aliyompatia, awe vipi awe vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam bali aliwaambia masahaba radhiyallahu anhu wa arda, wa in tawalla alaykum bis-sam'i wat-ta'a wa in tawalla alaykum 'abdun habashiyun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia jilazimisheni sana na kuwasikiliza wale viongozi wenu, wale ambao kwamba ni watawala wenu. Wa in tawalla alaikum abdun kisha habashiyun, hata kama yule ambaye kwamba atakayewatawala nyinyi ni Waarabu weupe Makureshi, lakini hata kama atakayewatawala ni mtu mweusi tena Muhabashi, lakini maadamu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia nafasi kama ile, alaikum bisam'i wat-ta'a, sikilize tu. Kwa hivyo ndugu zangu salam, anzili nasa manazilahum. Na kama mtu mathalan amekushinda katika nafasi, mtu amekushinda kwa jambo fulani, usiwe kazi yako wewe unaona njia rahisi, wacha mimi nimvunjie heshima na nimsingizie mambo ambayo kwamba hanayo, ili apate kufanya nini, kuteremka, aonekana hana maana. Wallahi wewe ndio utakuwa huna maana. Soma Qur'ani, soma hadithi, wote waliokuwa na nia ya kuwateremsha wengine na kuwaharibia wengine, mwisho walienda wapi? Tuanze na Ibilisi laanatullahi alayhi, alipoambiwa msujudi Adam na alipokataa akasema ana khairu minhu, mimi ni bora, siwezi, nitamsujudiaje kiumbe ambacho kwamba namuona kiumbwa, kiumbe ambacho kwamba aliumbwa na udongo nikaumbwa na moto, siwezi. Alitaka kufanya nini? Kumteremsha Adam, kumuonesha si kitu chochote. Lakini mpaka leo tukisema tunasema Ibilisi, tunasemaje? Laanatullahi alayhi. Na Adam anasema nini? Alayhi salam. Waangalia wale ndugu zake, wale watoto wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, Habil na Qabil. Yule mmoja alipokuwa amekuwa na wivu na kwa nini akataka kumua, akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani, lau utainua mkono wako ukataka kunua, wallahi mimi sitakufanya kitu chochote. Nini alichokipata? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'anul Karim ni kwamba yeyote mpaka kuanzia wakati ule na mpaka ulimwengu utakapomalizika, yeyote atakayeuliwa katika njia ya kimakosa, yeye pia anabeba madhambi ya lile ambalo kwamba yeye alilianzisha. Kwa hivyo kila yule ambaye kwamba anaenda mbio na kufanya bidii kwa hali na mali kwa sababu ya kumharibia fulani, amshushe fulani, wallahi billahi tallahi, na utakuja kuwakumbuka yeye ndiye ambaye kwamba atakayeharibikiwa tena vibaya sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa kosa kubwa ambalo kwamba tunaliona ni jambo rahisi sana ni intihaku hurumati almuslimina, ni kuvunja heshima za Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, heshima ya Muislamu ni kitu muhimu sana. Ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichompa mwache vile vile tu. Wewe ridhika usiridhike, lakini mwache na yale alionayo, wewe mwache yale yale tu alionayo, lakini usijaribu kutaka kuvunja heshima ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hadmul Kaaba hajaran hajaran, wallahi kuvunja al-Kaaba jiwe baada ya jiwe, ambapo kwamba hakuna nyumba takatifu katika hunu ulimwengu Kama nini? Al-Kaaba. Hakuna nyumba takatifu kule mbinguni kama Baitul Ma'mur. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilipotembezwa kule peponi, nilipelekwa katika Baitul Ma'mur, ambapo kwamba ni nyumba kila siku kuingia malaika 70,000 kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba malaika. Hata sisi hatujaumbwa kabisa. Malaika 70,000 mpaka sisi tunapozungumza kila siku waingia malaika 70,000, na hawa wakiingia hawa 70,000 walioingia leo wakitoka hawaingii tena, kila siku waingia wapya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hii ndio nyumba takatifu katika kule mbinguni, na huku nyumba takatifu ni Baitullah al-Haram al-Kaaba, na ziko sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau litaanguka jiwe kutoka Baitul Ma'mur litakwenda moja kwa moja mpaka katika al-Kaaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hadmul Kaaba hajaran hajaran, uvunje al-Kaaba, si uje na bomu pige basi malizike, uvunje jiwe baada ya jiwe. Ahwanu, basi hilo ni rahisi, yani ni dogo zaidi min qatl almuslim, ambapo ulama wanasema hapa ni nini? Ni kuvunja heshima ya Muislamu ama kumuua nani? Kumuua Muislamu. Vile vile hadithi nyingine ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Tabarani anasema man adha musliman bighairi haqqin, yeyote atakayemuudhi Muislamu na kumvunjia heshima Muislamu na kumharibia heshima Muislamu pasi na haki yoyote, fakaannama hadama baitullah, wallahi huyo ni kana kwamba amevunja al-Kaaba. Vile vile imepokelewa kutokana kwa maswahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam nadhara ila al-Kaaba, Mtume aliangalia siku moja al-Kaaba akiwa na maswahaba, kisha akasema faqal lakad sharrafaka Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutukuza sana wewe al-Kaaba, wa karramaka wa adhamaka, amekutukuza, amekuheshimisha, amekunyanyua. Lakini akasema wal mu'min a'dham hurmata minka, wallahi mu'min heshima yake ni kubwa zaidi kuliko hata wewe al-Kaaba. Ndugu zangu Waislamu, tuchungeni sana, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, ogopeni, kumbukeni siku ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anasema yauma tubla sarair. Chunga sana ulimi wako, ulimi wako ni dhamana, ni amana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua ahadi, yeyote atakayehifadhi baina ya miomo yake miwili, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye kwamba atakayehifadhi kiungo chake hichi kiliyoko baina ya miomo miwili, mimi namchukulia dhamana siku ya kiyama kumwingiza peponi. Yani kivyovyote, hata kama ameteleza vipi, mimi nitakuwafanya kwa namna yote, kwa hali yoyote. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba jambo kubwa litakaloingiza watu ndani ya moto wa Jahannam ni nini? Ni ulimi. Bihasaidi alsinatikum, ni kwa sababu ya tumu ya ndimu zenu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wewe utaona ni jambo rahisi sana wewe uingie urekodi mathalan, umtukane fulani, umtaje aibu za fulani, kisha uposti na mwingine naye aposti kwa mwingine, au utembee uandike uposti, au uende kwa watu wewe uwaeleze watu, umharibie heshima mtu, umvunjie heshima mtu. Wewe utaona ni rahisi sana, lakini wallahi lau ungelikuwa unajua hilo unalolifanya, basi hungeliwahi kulikurubia wala kulifikiria kulifanya. Kwa hivyo hili ni jambo la tatu. Na jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, ni matlul ghaniyi dhulmun, kama hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abdullah ibn Umar akisema matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewa kulipa kwa yule ambaye kwamba mwenye uwezo wa kulipa, kila siku inapoongezeka ndivyo unapopata madhambi. Kila siku inapoongezeka, bwana wewe wafaa ulipe fees mahali fulani kwa tarehe fulani, na alhamdulillah unao, basi jeuri tu, atanifanya nini kwani? Namfukuze, sasa atakwenda kwingine, si nitalipa, si ni pesa zangu, kwani tatizo liko wapi? Wallahi kila unavochelewa siku, sawa, wale ambao kwamba wamekodisha maduka, wale wamekodisha majumba, na unao nafasi ushapata cha kulipa, kila siku itakapoongezeka ndiyo siku unavyoongeza mzigo wa madhambi yako. Unacho lipa, huna Mweleze mwenyewe, mfahamishe. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo manne tu katika mingi ambayo kwamba tunayoyaona ni mambo rahisi, ni mambo sahali, lakini mbele ya Allah tutakapokwenda kukutana na yeye tutajutia sana na tutalia sana. Kwa hivyo haina haja ifikie wakati kama huo. Madamu sasa tuna nafasi, turekebisheni, tuacheni nayo, tushikamane na yale ambayo kwamba yatakayokuwa ni yenye manufaa kwetu sisi katika makaburi, baada ya kutolewa katika makaburi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.